Ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Karibu sana kwenye Tatu Kavu, tuangalie habari ambazo zimepewa uzito katika magazeti matatu ya siku ya leo. Mimi ni Yohana Mashauri, nipo na Erastus Andrew.
Na magazeti ambayo tunayo siku hii ya leo, tuna gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Uelekeo.
Tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika kwamba wakazi wa Dar hatarini. Kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kupata habari hiyo. Lakini waziri atangaza vigezo vipya ajira za uhamiaji hatarini. Kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kupata habari hiyo. Lakini waziri atangaza vigezo vipya ajira za uhamiaji. Vigezo gani? Basi jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kuelewa habari kwa undani zaidi. Lakini ACT yakomalia mambo manane, CCM yamulika utendaji mashina. Habari inapatikana ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti hili. Lakini mtuhumiwa mauaji ya mkewe anaswa akijikata koromeo.
Hatari kabisa hiyo habari.
Hivyo ndivyo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika.
Katika gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, CCM yajipanga kujibu upotoshaji mitandaoni, lakini pia tume yatembelea gereza Arusha. Rais Samia asifiwa kufanya makubwa, lakini pia waeleza matumaini kwa Dr. Migiro. Polisi yaimarisha ushirikiano na wananchi. Kwa kupata taarifa hizi zote, basi jipatie gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu.
Gazeti la Mwanahabari linaandika Dr. Migiro ataja mwelekeo mpya wa utendaji ndani ya CCM. Lakini habari nyingine inasema bodaboda machinga kujadili changamoto. Lakini bodaboda wa machinga kujadili changamoto zao na waziri mkuu leo. Habari hii unaipata ukurasa wa 3, na kwenye habari picha hapa namuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Lakini habari nyingine inasema kwamba TAKUKURU Kinondoni yakamata mtandao wa utakatishaji fedha. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari.
Tukiangazia sasa upande wa michezo, tukianzia gazeti ya Uelekeo upande wa michezo, habari ya kwanza inasema Yanga Sevilla mambo safi, lakini pia serikali kumsaidia Mkubwa Fella, Ramos aweka dau kuinunua Sevilla FC. Lakini pia katika habari nyingine Simba SC Azam FC hapatoshi Mapinduzi leo. Kwa hiyo kwa undani zaidi jipatie gazeti la Uelekeo upande wa spoti ili uweze kufahamu mambo mengi kwa uzuri zaidi.
Upande wa gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Simba Azam mechi ya kisasi Mapinduzi, Baka asisitiza analitaka kombe, huku Ibenge akisema watapambana, historia haichezi. Lakini habari nyingine inasema mapokezi ya kihistoria Stars, Yanga sasa kicheko. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili. Lakini Semenyo asubiri muda kutua City. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Katika gazeti la Mwanahabari upande wa michezo inasema ya kwamba Waziri Kabudi kuongoza mapokezi ya Stars leo. Lakini pia nyota Yanga wakiwasha Mapinduzi Cup. Okelo aripoti kambini Vipers, Pipino Singida United, suala la muda. Kwa undani zaidi jipatie gazeti la Mwanahabari uweze kufahamu taarifa hizi kwa undani zaidi.
Sawa, sisi tunahitimisha hivyo magazeti asubuhi ya leo. Asante sana kwa kutusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Yohana Mashauri, mwenzangu ni Erastus Andrew. Endelea kufuatia vipindi mbalimbali vinavyoendelea Open Online Media.